Zaga zaga mawili matatu kwa heshima kubwa ya raundi ya pili ligi kuu ya kandanda ya Kenya. Na hapa bila shaka Lucas Odhiambo, refari wa katikati, akaamuru ianze, na wakaanza hapa Ingwe kwa uzuri kabisa, wakianza nyuma sana katika heka heka kutafuta bao, lakini wakawa wamepanda panda tena hapa kwa uzuri kabisa KCB wakiwa wamepania alama tatu muhimu, lakini hapa malengo yalikuwa mazuri kabisa. Ngoma ile akaiondosha Mulili na kuhakikisha kwamba anasimama wima kabisa michumani kwa ajili ya kulinda lango la timu hii kongwe kabisa hapa nyumbani. AFC Leopards walikuwa wameingia kwa uzuri kabisa hapa, bila shaka akiwa na malengo makubwa sana kuandika bao, na hii ilikuwa nafasi adimu, tena nafasi kubwa kabisa, na bila shaka ngoma ikakuwa imekataa kata kata, na mara hii tena kawaii nafasi nyingine ikapaa paa juu kabisa, ikakuwa ni goal kick, wakiwa wamevamia kabisa. Kijana huyo Brian Ndenga alikuwa na makusudio na matamanio angalau kuandika bao, lakini ngoma ile kapaa paa juu kabisa, ikawa ni goal kick. KCB msimu jana nafasi ya pili, mara hii tena wamekuja kutafuta angalau taji la kwanza kabisa, lakini bado mambo hayajawa mazuri. Angalie hapa alipomegeka paa juu Brian Ndenga, jamani, ikawa ndivyo sivyo kabisa. Na hapa tena ilikuwa nafasi nyingine, lakini wakaikosa hapa, wakati amesimama tisti kabisa Mulili Michumani kuhakikisha kwamba anairithi mikoba hii iliyoachwa na Ochan Benjamin aliyehiari kurejea nyumbani kwao Uganda baada ya kuitumikia Ingwe msimu jana. Wakajaribu tena kupanda AFC Leopards kwa nia ya kusaka saka bao. Sunguti Dan akajaribu kuingia nafasi kama hii, akapangua Andika Gabriel, mlinda lango wa zamani huyu wa Ingwe, alikuwa ameingia Sunguti kwa uzuri kabisa hapa, akajiaminia akamega kwa uzuri, lakini kijana huyu Brian Wanyama shuti lake likakwenda hadi kwa mlinda mlango Andika Gabriel, ikawa ndivyo sivyo kabisa. Wakaendelea tena kwa uzuri, lakini ikawa kwamba sasa ndio hali halisi. Kichwa kizuri kile, lakini malengo duni kabisa, ikakwenda nje kabisa, ikakuwa ni goal kick. Kijana huyu Derrick Otanga ambaye msimu jana alikuwa katika ubora wake kabisa 100%, mara hii anajaribu jaribu angalau kujiweka tena katika ubora, lakini ngoma ndio hivyo basi, kichwa chake akikulenga shabaha, ikakwenda nje, ikaandikwa goal kick kabisa. KCB nafasi walikuwa nazo, lakini bahati haikusimama, ikakataa kata kata, wakabisha bisha tena, ngoma ikapaa paa tena juu kabisa, ikatoka nje. Nafasi kama hii Lumumba jamani, akiwa ameingia kabisa nguvu mpya, lakini ikakataa kata kata. Bado matokeo yakawa ni 0-0 ndani ya uwanja wa kaunti ndogo ya Thika, na hadi ikitamatika dakika 90 ikiongezwa 3, KCB 0 AFC Leopards 0.